Umezungumzia suala la wataalamu wa kufundisha lugha ya Kiswahili na hamasa kubwa imekuwa ikitolewa kuweza kuhamasisha Watanzania kukipenda Kiswahili, na wakati mwingine wahamasishaji wengine wamefikia hatua hata ya kuzibagaza lugha za kigeni ili kuhakikisha kwamba Kiswahili kinapendwa na Watanzania. Pengine ungeweza kutudadavulia hapo, mtaalamu wa kuweza kwenda kufundisha lugha ya Kiswahili nje ya nchi anatakiwa awe na sifa zipi?
Kama ilivyo katika lugha zote duniani, ukitaka kuzungumza vizuri, kufundisha lugha yoyote ile duniani, lazima kwanza uijue lugha hiyo vizuri vizuri, pia ukajua lugha ambayo utaitumia kufundishia. Kwa hiyo si vema, na hii ninadhani imekuwa kama kisingizio kwa watu wengi sana. Wanadhani kwamba Watanzania wataalamu wa Kiswahili wanapopigania swala la kufundisha kwa kutumia lugha ya Kiswahili wanadhani hatuzipendi lugha za nje. Hapana, tunatamani sana tujue lugha nyingi sana, tujue Kichina, tujue Kifaransa, tujue Kiingereza, tujue Kihispania na kadhalika. Hivi lazima sisi Watanzania tukijue Kiswahili kwanza ili tuweze kufundisha lugha nje. Kwa hiyo mtaalamu yeyote ambaye anataka kufundisha lugha nje ya Kiswahili, kwanza akijue Kiswahili vizuri. Pili, kama unakwenda Uingereza na Marekani, kwa vyote vile ni lazima utapaswa ujue Kiingereza. Hivi tunapaswa pia tujifunze Kiingereza vizuri, sio Kiingereza hiki cha kubabaisha babaisha. Ni lazima tujue Kiingereza vizuri. Vile vile tuwe na ule utaalamu sasa wa kufundisha lugha, maanake kuna walimu wengi pia wanafundisha Kiswahili hapa Tanzania kwenye shule zetu za sekondari, shule ya msingi na vyuo, lakini unapotaka kumfundisha mtu lugha kama lugha ya pili na kadhalika, kuna utaalamu wake wa kufundisha, sio tu kama tunavyofundisha na sekondari.